Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua rasmi jengo jipya na la kisasa la ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC lililopo Maisara, mkoa Mjini Magharibi, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali ya kuimarisha mazingira bora ya utendaji wa taasisi hiyo, kwani ni muhimu kwa demokrasia nchini. Ameyasema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa jengo hilo, ambapo pia alifungua ofisi ya wilaya Magharibi B na kusisitiza kuwa ujenzi wa majengo hayo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa katika kampeni za uchaguzi mkuu wa 2020.
Kwa kutambua umuhimu wa Tume ya Uchaguzi na majukumu yake, haikusita pale ilipotakiwa kugharamia ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya tume pamoja na ofisi za wilaya. Utekelezaji wa lengo hilo umefanikiwa, kwani tayari ofisi mbili zimeweza kukamilika, likiwemo jengo hili ambalo tumelifungua hivi punde na ofisi ya wilaya ya Magharibi B. Hatua ya kujenga majengo ya ofisi za Tume ya Uchaguzi ni utekelezaji wa moja ya ahadi zangu nilizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka wa 2020. Aidha, hatua hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kujenga ofisi zake ili kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na kutolea huduma yanayozingatia pia watu wenye mahitaji maalum. Hakika nimefurahishwa sana na ubunifu wa jengo hili lenye muonekano wa majengo mawili pacha na miundombinu inayoruhusu huduma zote za kiuchaguzi kuweza kutolewa hapa hapa. Kwa kuzingatia umuhimu wa kutunza amani, napenda kutumia fursa hii kukumbusha kila mmoja wetu kwa nafasi yake awe mlinzi wa amani. Uchaguzi haupaswi kuwa sababu ya chanzo cha mifarakano na kuondoa amani ambayo ndiyo nguzo kuu ya maendeleo nchini mwetu. Pili, kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kwa kuendelea kushirikiana nami katika kuhakikisha matakwa ya wananchi wa Zanzibar yanatimizwa. Ni jukumu letu serikali kuhakikisha tunawaunganisha na kuwatumikia wananchi wa Zanzibar kwa misingi ya haki na usawa bila kujali rangi, itikadi, dini wala mirengo yao ya kisiasa.
Hiyo imehudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na Tume ya Taifa ya Uchaguzi UNEC, viongozi wa vyama vya siasa, taasisi za ujenzi pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe.